Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Kipindi hewani ni Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupitia kipindi hiki mtazamaji, unapata kujifunza mila, silka na desturi zetu. Ninayekuletea kipindi hiki ni Khadija Juma. Na leo hapa studio tuko na kamishna kutoka idara ya utamaduni, naye ni Dr. Omar Salum pamoja na Mikidadi Mwadini Ali. Yeye ni mkuu wa maafisa utamaduni. Na leo tutakuwa tukijadili mada inayosema maandalizi ya sikukuu na utamaduni. Ni namna gani ambavyo zamani watu walikuwa wakijiandaa kuelekea sikukuu. Zipo sikukuu nyingi, lakini sisi tutadili zaidi na sikukuu zaidi, hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikusihi tu usiondoke, ubaki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wazima
wabarakatuh. Nashukuru,
Alhamdulillah.
za Ramadhani,
alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah, nashukuru.
siku zinasonga na alhamdulillah.
Bihal.
Siku zinaendelea kidogo kidogo.
Siku zinamalizika.
Okay, karibuni sana.
Asante.
Mada yetu mezani ni maandalizi ya sikukuu na utamaduni. Tukianza na ndugu kamishna, ututangulizie ni namna gani ambavyo jamii ilikuwa ikijiandaa hapo zamani kuelekea sikukuu.
Haya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida, na kila mmoja anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Ukiamka uko mzima, ukawa unaweza kutoka pahala pamoja kwenda pengine, basi ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo kwanza tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili, kama kawaida, nichukue nafasi hii kukushukuruni sana wenzetu Al Fatah, na hii haitakuwa na ukomo. Shukrani zetu kwenu nyinyi haitakuwa na ukomo. Kila leo tutaendelea kukushukuruni.
Asante.
Naam, kila tukija inshallah.
Kwa sababu mnatupa mashirikiano makubwa.
Asante.
Mnapotualika katika vipindi hivi tukaja tukapata nafasi ya kutoa maoni yetu, huwa ni mashirikiano makubwa sana mtupatia. Kwetu sisi kila mkitupatia nafasi hizi, basi tunapata kuelimisha wengi, na alhamdulillah maoni yao kwa tunayapokea. Kwa hivyo vile vile tunakushukuru sana. Lakini jambo jingine, mara nyingi huwa tunamalizia kwa kuwashukuru sana watazamaji wetu, sababu bila ya wao vipindi hivi vingekuwa havina uzito wa aina yoyote. Lakini wao wanasikiliza alafu wanatoa maoni. Sijui kama Bi Hadija mnayafuatilia yale maoni, lakini mimi huwa nayafuatilia sana.
Ndio, tunafuatilia.
Nayaona yako maoni mazuri kabisa, ya mengine kutupongeza, mengine maoni mtu kutoa changamoto anazoziona.
Kabisa.
Kwa hivyo ni mambo ambayo kwetu sisi ni muhimu. Yote kwa pamoja huwa tunachukulia kwamba ni maoni, na kila mmoja ana nafasi ya kuweza kutoa maoni yake, yanatujenga zaidi. Umezungumzia mada moja muhimu sana, maandalizi ya sikukuu na utamaduni. Kwamba vipi katika utamaduni hapo zamani watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya sikukuu. Na nashukuru kwamba umeileta mada hii katika kipindi muafaka, maanake tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na pengine ndio tumeshaanza kusogea mbele kidogo, kwa hivyo na sikukuu yenyewe inasogea.
Kabisa.
Sasa watu wanataka wajue vipi kulikuwa na maandalizi haya ya kiutamaduni katika masuala zima ya sikukuu.
Ya sikukuu.
Haya, kwanza niseme kwamba maandalizi kila mmoja bila shaka anajua. Kisa maandalizi kila mmoja anafahamu kwamba ni yale mambo ambayo mtu anaanza kujiandaa na mapema kabla ya lile jambo lenyewe kufanyika, ndio kitu maandalizi. Hata wanafunzi, kuna skuli ya maandalizi kwamba anaanza kuandaliwa na mapema kidogo kidogo, ili hapo baadaye kidogo aanze kuwa mwanafunzi kamili. Kama kwamba kule katika skuli ya maandalizi hajawa mwanafunzi kamili, anaanza kupewa mafunzo kidogo kidogo. Na ndio maana ukakuta kule zaidi wao ni wao pengine wanaimbishwa, wanafanya hivi, lakini hatua zile za kuandika zinakuja hapo baadaye kidogo. Kwa hivyo ni matayarisho kwa lugha nyingine, lugha ya siku hizi, matayarisho ya baadaye. Sasa kitu gani kilikuwa kinafanyika au maandalizi gani yalikuwa yanafanyika kabla ya sikukuu?
Sababu ukisema maandalizi ya sikukuu maanake ni mambo yalikuwa yanafanyika kabla ya sikukuu yenyewe. Ingawa wakati mwingine inawezekana ikawa ndani ya sikukuu yenyewe ikawa pia kuna maandalizi yake, lakini mara nyingi hapa tunakusudia maandalizi ambayo yalikuwa yanafanyika kabla ya sikukuu yenyewe. Yako ya namna tofauti tofauti. Mimi nitazungumza kadhaa na mwenzangu naye atayazungumzia mengine. Lakini moja katika maandalizi makubwa sana yalikuwa yakifanyika katika siku za nyuma, zama zilizopita, jambo la mwanzo ni kuanza kufikiria suala la nguo za sikukuu. Hapa nataja nguo kwanza kabla kutaja chakula. Kwanza ilikuwa mtu anafikiria nini? Nguo za sikukuu. Jamani, sikukuu inakuja hiyo, na ndani ana familia, na hata kama hana familia, lakini mara nyingi tunategemea hasa Uswahilini, mara nyingi sana Mwenyezi Mungu atujalia, kila mmoja anakuwa na familia yake, anakuwa na watoto wake. Anafikiria sikukuu inakuja na watoto bado pengine hawajaandaliwa, kwa sababu sikukuu wengi wanaliangalia la mwanzo ni mavazi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mavazi yanaonekana na kila mtu. Tukija tukizungumzia chakula, utakuja ona kwamba chakula ni siri, ni stara ya mtu ndani ya familia yake. Lakini mavazi kila mmoja anafanya nini? Anayaona. Kwa hivyo kila mmoja anatamani aone mtoto wake amevaa vizuri katika kipindi cha sikukuu. Kwa hivyo jambo la mwanzo ni hili kwamba watu wanaandaa, wanaangalia swala gani, masuala ya mavazi, namna gani watoto wao wataweza kupata mavazi. Na haya mavazi kwa zamani tofauti Bi Hadija na leo. Leo mavazi yake ni ya kwenda kuchukua tu papo kwa papo. Zamani haikuwa hivi. Zamani watu walikuwa wananunua vitambaa, na hiyo miaka ya nyuma sana kidogo, hivyo vitambaa vyenyewe vilikuwa na shida, sio kama leo. Leo unakwenda dukani, unakwenda kuchagua vitambaa chungu mzima, tena wanasema kwamba vitambaa hivi, kitambaa hichi sio quality, maana wanatumia hiyo sio quality, nataka quality zaidi. Unakwenda unachagua mpaka bei, hapa bei yake hii ndio bei ya kwangu mimi hasa, ya bei hii hapana. Zamani haikuwa hivyo. Zamani vitambaa ilikuwa ni nadra kuikuta. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kwa namna fulani, tatizo kiasi fulani, lakini kulikuwa na utamaduni wake kwamba watu wanakwenda kununua vitambaa, na baada ya kushakupata vile vitambaa wanaanza kuvipeleka kwa mafundi. Na kwa wakati ule mafundi hawa tunawaita mafundi cherehani au mafundi cherehani walikuwa na soko kubwa sana kwa wakati ule, na mimi thamani yao naiona ipo kubwa mpaka leo kwangu mimi.
Kwa nini?
Nitazungumza kwa sababu gani. Kwa hivyo wanakata vitambaa wanavipeleka kwa mafundi. Sasa utakuta kulikuwa kuna msongo. Unajua msongo ni kitu gani?
Msongamano.
Inawezekana ikafanana na msongamano, lakini siku hizi mnaita foleni nyinyi.
Foleni ndio msongo.
Tunafahamiana, mnaita foleni. Kulikuwa na hiyo lugha ya siku hizi, lugha ya foleni. Kulikuwa na foleni ya watu, kila mmoja akapeleka kitambaa chake kwa fundi, kila mmoja amepeleka kitambaa. Sasa kishapeleka pale, tayari fundi anakuwa tena kichwa hakifanyi kazi, manake kila kinacholetwa anakitaka. Kwa hivyo ile peke yake ilikuwa ni burudani kwa upande mwingine, kwa sababu iliwapelekea watoto na siku nyingine na wazazi wao kwenda kukaa wakashinda pale kwa nani? Kwa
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 fundi.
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 Mchana wapo, ukienda usiku halikadhalika wapo, mradi ikifika siku ya sikukuu iwe tayari mtoto amepata nguo. Kwa hivyo ilikuwa katika utaratibu kama huu. Sasa nasema wale bado mafundi bado wana thamani kubwa kwangu mimi, kwa sababu kitambaa ninavyoamini mimi, nguo inayoshonwa na fundi cherehani ina mambo matatu makubwa. Moja ni kwamba kwanza unapata nafasi ya fundi kukupima kwa mujibu wa umbo lako au umbile lako lilivyo, na anakupima halafu akakushonea nguo ambayo itakufaa kwa mujibu wa mwili wako. Na kwa kuwa Wazanzibari tumekuwa na tabia na ndivyo tunavyotakikana kwamba tuvae nguo zinazotustiri vizuri. Kwa hivyo nguo unayoipeleka kwa fundi cherehani siku zote mara nyingi inatarajiwa ikustiri vizuri, kwa sababu anakupima katika kile kipimo ambacho hakitakufanya wewe sasa mwili wako ufike pahala uonekane maungo yake. Hiyo ni faida ya kwanza, au jambo moja muhimu sana kwa fundi cherehani.
Kupeleka nguo kwa fundi cherehani. Lakini pili, mbali ya swala zima la upimaji, ni kwamba fundi cherehani Bi Hadija, hasa nyinyi wanawake mnapofika kule mnapata kuchagua mishono. Si mnakuwa na mishono? Mishono ni mapambo inayopamba nguo zenu, au sivyo?
Ndio.
Unapata kumwambia fundi, nataka nguo yangu ishone mshono huu. Kwa hivyo ile nguo inaposhonwa inazidi kufanya nini? Kukupendeza, kwa sababu kwako wewe umeona mshono ule, pengine uliuona pahala ukaupenda. Kwa hivyo unafikiria kwamba na wewe ukiuvaa ile nguo na mshono ule, halikadhalika itafanya nini? Itakupendeza zaidi. Mimi nasema ni tofauti pengine na nguo ambazo nakwenda mkanunua tu hivi hivi, maanake kwa upande mwingine ni kama kwamba watu wanakwenda kununua sare tu, maanake kila mmoja kama nguo ni aina hiyo hiyo ni kama sare. Lakini nguo ya fundi cherehani unapoangalia kwa makini kabisa, basi inampendezesha zaidi nani? Yule mvaaji. Lakini la tatu ni madhubuti. Labda watu hajapeleleza, lakini nguo inayoshona na fundi cherehani inakuwa na umadhubuti sana kabisa. Unanifahamu eh? Kwa hivyo hii ilikuwa ni moja katika mambo yalikuwa yanafanyika katika kipindi kilichopita. Sasa nataka nizungumzie jambo la pili kabla ya kumwachia mwenzangu naye apate kuzungumzia mengine ambayo kwamba yalikuwa yanafanyika. Jambo la pili ni swala la chakula. Swala la chakula. Kulikuwa na maandalizi ya chakula kwa ajili ya siku ya sikukuu. Na maandalizi haya yalifanyika katika hali mbili tofauti. Kwanza kuna maandalizi ya chakula cha asubuhi, lakini la pili kuna maandalizi ya chakula cha baadaye. Ima iwe ni mchana kama ilivyo leo, ingawa zamani sana huko ilikuwa hakuna mchana sana, lakini siku ya sikukuu tulikuwa tunakula sana mchana. Zamani kwa zaidi jioni, magharibi na kwenda mbele. Lakini siku ya sikukuu, kwa heshima ya sikukuu, hata hiyo zamani watu walikuwa wanakula mchana. Kwa hivyo kulikuwa kuna vyakula vya namna mbili. Vyakula vya asubuhi, na vyakula vya asubuhi kwa kawaida tangu zamani vinaandaliwa siku moja au mbili kabla ya sikukuu yenyewe. Tangu zamani, hiyo ipo tangu zamani. Na nashukuru kwamba utamaduni huu hadi leo haijambo bado inaendelea kurithiwa, kwamba watu katika chakula cha sikukuu wanaandaa siku moja mbili kabla. Siku hizi wengine husema kwamba unaweza ukakuta vyakula vimeandaliwa siku tatu nne kabla. Maana inategemea mtu na uwezo wake, na inategemea mtu na wapi anaweza akavihifadhi vile vyakula visifanye nini, visiharibike. Lakini vinaandaliwa muda mrefu zaidi sasa hivi. Zamani siku mbili kabla au siku moja kabla, lakini lazima kabla ya sikukuu yenyewe. Na kwa wakati ule vyakula vyetu vya asubuhi sana ilikuwa zaidi chakula chenye hadhi hasa ilikuwa ni mkate wa mayai kwa wakati huo. Haya mambo ya keki yamekuja katika miaka ya hivi karibuni baada ya miaka kusonga mbele, lakini zaidi ilikuwa mkate wa mayai ndio ilikuwa chakula chakula adhimu hicho kinaambiwa. Tena vyakula vingine ndio hivi vya kawaida, maandazi, wengine wakiita mahamuri. Mikidadi, unajua mahamuri eh?
Mahamburi najua.
Mnafahamu eh? Kuna yale wanaita kombo alawi, wengine wakiita masikio.
Malawi. Mm.
Masikio. Mambo kama hayo ndio ambayo kwamba yalikuwa yanaandaliwa, visheti.
Mm.
Kwa sababu zamani hakukuwa na mambo mengi kama haya, si vile ya kitu hayakuwepo sana.
Hakuna ya kabisa barabara.
Unaweza kukuta mkate una nini, mkate wa mchele kwa mfano. Mkate wa mchele unaweza ukatengenezwa. Na vyakula hivi vinatengenezwa mapema kwa kulikuwa na lengo maalum kwamba ikifika asubuhi watu wafanye nini? Wapate njia ya kuwapeleka wenzao na mapema.
Mm.
Unajua kwamba ikifika siku ya sikukuu tutakuja zungumzia bila shaka baadaye masuala ya sikukuu, lakini asubuhi na mapema utamaduni wetu watu wana desturi ya kufanya nini? Ya kupelekeana vyakula.
Vyakula.
Tutazungumzia bila shaka baadaye, lakini nataka kusema tu kwamba walikuwa wanaviandaa mapema kwa sababu hiyo. Halafu kwa wakati mchana watu walikuwa wanatafuta kabisa chakula cha mchana. Bila shaka Zanzibar chakula cha mchana ni wali tu. Shida kumkotea mtu anapika chakula ambacho sio wali. Na kwa bahati njema Mwenyezi Mungu akajalia, kwa kuwa asilimia kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu, kwa hivyo na dini ya Kiislamu imetusaidia pakubwa sana kuwafanya watu Zanzibar siku ya sikukuu wale wali, kwa sababu kuna zakatul fitri huku inatangazwa. Kwa hivyo kwa kupitia zakatul fitri, yule ambaye hana uwezo wa kununua mchele, hana uwezo wa kupata mchele kwa ajili ya sikukuu, tayari huku kuna watu watakuja kufanya nini? Kumletea. Kwa hivyo wali.
Tena masuala ya kitoweo inategemea mtu na nguvu yake. Zamani zaidi kitoweo chetu ilikuwa ni kuku siku ya sikukuu, lakini utashangaa Bi Hadija kwamba kuku alikuwa na thamani, lakini kwa baadhi ya watu nyama ya ng'ombe kwa wao ndio ilikuwa na thamani zaidi kuliko kuku. Hivi sasa hivi mazingira ya kawaida, kila mmoja anaamini kwamba kuku ndio mwenye thamani zaidi kuliko nyama ya ng'ombe kwa mazingira ya leo.
Ya ng'ombe.
Lakini kwa mazingira ya nyuma, kuku ilifika pahala akashuka thamani kidogo kuliko nini? Kuliko nyama ya ng'ombe. Mbona uniulize kwa nini?
Watu walikuwa wakifuga sana.
Kwa sababu hiyo kwamba kuku kila mmoja alikuwa takriban alikuwa anao na umefahamu eh?
Na walikuwa wanamea.
Oh, inshallah.
Na hata ikitokea pengine mtu kaumwa anachinjiwa kuku, sijui kitu gani, kaja mgeni anachinjiwa kuku, sijui kuna kitu gani anachinjiwa kuku.
Kichwa kuku.
Oh.
Lakini nyama ya ng'ombe ilikuwa shida kuipata, na pengine moja wapo ni pesa na kwa shida. Kwa hivyo mtu kwake yeye ile nyama ya ng'ombe ilikuwa ni kitu adhimu kabisa katika zamani kidogo. Kwa hivyo walikuwa vile vile wanajiandaa na chakula cha mchana na mambo mengine ya viungo ungo kwa wale walikuwa na uwezo wanavika kabisa, ili ikifika siku ya sikukuu tena. Sasa hichi chakula cha mchana hakipikwi kabla sikukuu, hichi kinakuja kupikwa siku ya sikukuu, ama kabla ni hichi chakula cha asubuhi.
Umezungumzia mafundi na thamani zao, lakini leo hii mafundi bado wapo na kwa namna moja ama nyingine wapo wanaongoza kwa kushona nguo ambazo hazina stara. Hili unalizungumziaje?
Unajua fundi ninavyomuona mimi, tatizo lake kubwa anafuata maagizo ya yule mwenye kitambaa chenyewe, na kwa sababu yeye anataka pesa, inabidi afanye nini?
Kabisa.
Atii agizo la yule mshonaji, la mwenye kitambaa. Lakini ilivyo fundi, mwanamke kama kaleta nguo kwa mfano ambayo kitambaa kile kinaonekana wazi kwamba hakitomstiri, fundi amkumbushe, kama wewe nitakushonea nguo bila shaka itakuwa nzuri sana, lakini nguo hii kwa wewe, kwa kuwa ni muungwana, kwa kuwa ni Mswahili, na pengine katika hali ya aina yoyote itakayokuwa, hii nguo hii kwa kweli itakuwa haina stara, tutafute kile kitambaa cha ndani ili nguo yenyewe ifanye nini sasa, iwe na stara. Lakini anaposhona ikiwa nguo haina stara, ni kwa sababu hiyo tu kwamba kaletewa na yeye anataka pesa, lazima atekeleze ule wajibu au yale majukumu au ile kazi aliyopewa na yule ili apate hiyo pesa. Maana ni maisha, anatafuta maisha. Pengine akimwambia kwamba mimi sikushonei, ataghairi, atamwambia vipi? Basi nitakwenda kwa fundi mwingine.
Atapeleka kwa mwingine.
Akaenda kwa fundi mwingine atachukuliwa. Kwa hivyo naye kwa kuwa na yeye atafuta riski, anaona kwamba ni sahihi, lakini ukweli sio sahihi. Amfahamishe na muelimishe. Na hata mimi binafsi napo wakati mwingine nitoe mfano, napokwenda, sizungumzie kwa fundi, napokwenda kwa mfano kwa wakataji nywele hawa, nawaambia kile kitu kilicho bora katika ukataji kwamba nywele ikatwe hivi, na wakija watu wafahamishe hivi, ndio utaratibu ulivyo. Ushafahamu eh? Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hivyo moja katika dhima za mafundi nadhani ni hiyo kwamba wakienda wale na vitambaa vyao wakiona kwamba havina stara, wala sio na shida, kwamba dada au mama, nitakushonea kitambaa, nitakushonea nguo vizuri kabisa, lakini hebu jaribu kwenda kuchukua kitambaa cha ndani ili hii nguo ifanye nini, iweze kukustiri vizuri zaidi.
Leo hii jamii ya sasa tumekuwa tukiona Ramadhani imeingia tu tayari baba anaanza kusumbuliwa, watoto nguo ya sikukuu. Yani ile Ramadhani watu hawaiendei kama ambavyo wanajiandaa kuhusu sikukuu. Hili unalizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kuwepo hapa Al Fatah. Lakini la pili ni kushukuruni nyinyi wanahabari kupitia Al Fatah TV Online, kwani hakika kama alivyosema kamishna, mnahabarisha umma. Na la tatu, tuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi, jamii kufuatilia vipindi vyetu vya utamaduni. Lengo letu na dhamira yetu kutoa taaluma, lakini kufundisha, lakini pia kufundishana, kubadilishana mawazo kupitia nyanja hii ya utamaduni. Sasa nirudi kwenye swala la msingi kabisa kwamba tunazungumzia utamaduni na maandalizi ya sikukuu. Ni sahihi, ni sahihi sana unapozungumza kwamba jamii Sana ya Kizanzibari. Unapoingia mwezi wa Ramadhani, basi akili zetu zinakuwa ziko kwenye sikukuu zaidi. Na kama utakuwa mwepesi unaweza kukosana na familia.
Ndio.
Unaweza kukosana kwenye familia bana, mpaka leo kama ulivyozungumza, mbona mwezi huu mpaka sasa hivi sijaona kitu. Lakini kimsingi na muhimu iliyo kwanza tufate hili ambalo lipo, na hata huko nyuma wazee na namna ambavyo Ramadhani watu walivyokuwa wanaifuatilia na wanafunga, basi kidogo iko tofauti na sasa hivi. Ukizungumza utaambiwa bwana, sasa hivi kutokana na uhalisia wa maisha, lakini kutokana na mabadiliko ya mfumo mzima wa dunia. Lakini sisi tunaendelea kusema mfumo wa dunia utaendelea kwenda mbele, lakini utamaduni ubakie pale pale kama ni utamaduni. Utamaduni tumerithi na sisi tunatakiwa turithishe. Kwa hiyo ndio maana tupo na tunaendelea kuwepo kuyazungumzia haya, na kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kuna wengine wanatusapoti vile vile, kuna wengine wanatoa michango mizuri, lakini kuna wengine wanaona bwana wanaendelea kupiga kelele, lakini ala kulli hali sisi ndo kazi yetu hii kufanya. Kwa hiyo jamii ya hasa Kizanzibari kwamba tunaelekea mbali sana kuliko karibu, kwa sababu kwanza tunashindwa kufahamu wakati mwingine tunakuwa tunashindwa kufahamu kwa sababu mfumo wa maisha, utamaduni ni mfumo wa maisha ya binadamu ambao wao wenyewe kwao wamekubalia kuwa ni mfumo wao. Kwa hiyo hata kama utazungumza ile swala kwamba naona muda umekwenda, sikukuu bado haijafika. Ikifika sikukuu tutasherehekea sikukuu kadri ya hali ilivyo, kadri ya hali ilivyo. Na ndio maana tunakuwa tunapata tabu wakati mwingine, tunapata tabu kwa sababu tunakuwa tunaharakia zaidi kuliko kutengeneza. Kwa mfano, Ramadhani hii ilipaswa, tunazungumzia kidini lakini na kiimani, lakini tunazungumzia kiutamaduni zaidi.
Ndio.
Huko nyuma wazee wetu walikuwa wanahifadhi vitu vingi sana, wanahifadhi kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, kuna chakula kimoja kinaitwa maboga, wanavuna watu wanaweka, na sasa hivi yapo mengi, wanaweka kwa ajili, tena mtu anasema sasa kwa ajili ya Ramadhani, hili mhogo huu usiuvune kwa ajili ya Ramadhani. Lakini vile vile hata kwa sikukuu ilikuwa hivyo hivyo, kuku huyu simchinji kwa sababu ya Ramadhani, kwa ajili ya sikukuu.
Ndio sikukuu.
Kwa hiyo na kadhalika na kadhalika. Sasa wakati mwingine inakuwa tunakosa wakati mwingine kuyaelewa, lakini wakati mwingine tunakosa kuyafahamu yale mafunzo ambayo tulopata kwa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa na hikma kubwa sana, na hikma hizi ndizo zilizofanya wao wenyewe wakaendelea na kuenzi na kuutuza utamaduni wao mpaka sisi ambao wa kizazi cha sasa tunaendelea kuurithi. Sasa sisi tukishindwa kuutunza na kuenzi utamaduni huu, basi tutakuja kushindwa kuwarithisha vijana wetu ambao wanakuja. Nasema haya kwa sababu tuna kawaida sisi Wazanzibari ya kusherekea au ya kuanza kujipanga kwenye sikukuu ilhali Ramadhani ndo kwanza inaanza. Ni vyema upande mmoja, lakini kwa upande wa pili sikukuu itakuja na sikukuu itapita. Sawa. Almuhimu tuitendee haki hii Ramadhani kwanza, baadaye tuingie kwenye sikukuu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kuweza kuwafundisha watu na kuwakumbusha namna gani Ramadhani inavyotakiwa itendewe haki, lakini hata sikukuu ni kuitendea haki. Kazungumza kiongozi hapa kwamba kuna namna nyingi sana za kuweza kujiandaa na sikukuu, Lakini mimi nizungumze kwenye rika ambazo zilikuwa zinatayarishwa kwa ajili ya sikukuu. Kwa mfano, tuanze na watoto wadogo ambazo hizo zimepotea. Kumbukumbu yangu ilikuwa kuna mti mmoja unaitwa mhina. Nadhani huu utakuwa una mtangazaji utakuwa unaujua. Ule mhina, hata ule mhina basi ulikuwa unatiliwa mbolea kwa ajili ya sikukuu ili uendelee kumea na majani yake yakae vizuri.
Sikukuu.
Sikukuu na unachumwa, yale majani yanachumwa na yanaanikwa hapo, na yale yalikuwa anafanya kwa ajili ya watoto au watoto wanawake. Hii rika ya kwanza kabisa, watoto wanawake, na yanaanikwa. Baada ya kuanikwa hapo, yatapondwa pondwa yale, tunapata ule unga. Baadaye ule unga tunamtayarisha mtoto, na ule unga tunauhifadhi vile vile. Na kipindi kama hichi hasa kwenye kuanzia kumi la pili, basi utakuta mihina mingi inapuruchika majani haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumtengeneza mtoto, kuweka matayarisho ya sikukuu kwa mtoto. Na inaenda baadaye unayaanika yale, baadaye una ule unga unauhifadhi kwenye chupa na kuja kuutengeneza. Sasa tuangalie athari moja ambayo kwa kweli sasa hivi matayarisho yale hayapo kwa rika ya chini kabisa ya mtoto. Mtoto yule baadaye anawekwa kwenye mkeka au busati, anawekewa na nini wa kutwangia ule mchi wa kutwangia, halafu unamweka.
Nchi.
Ikifika mwezi 28 tayari ushamwekea barabara, ndivyo barabara naye mguuni. Kwa hiyo yeye peke yake anajua kwamba mimi naandaliwa kwa ajili ya nini?
Ya sikukuu.
Ya sikukuu.
Ehe.
Umeona?
Ndio.
Lakini hiyo rika moja ya mtoto ambaye mdogo wa kike. Lakini hata kwa upande wa mtoto mwanamume ilikuwa humkuti mtoto mwenye miaka 12, 19, 10 mpaka 15, lazima afuatane na mzee. Atafuatana na mzee kwenda kutafutiwa nguo ya sikukuu. Hatoenda mwenyewe. Ndivyo kamishna. Hatoenda mwenyewe hata siku moja. Atafuatana na baba au atafuatana na mama kwenda kutafuta nguo ile ambayo inaendana, inaakisi katika mazingira ya tamaduni zetu.
Siku hizi hatutaki.
Siku hizi hatutaki kabisa, wala hayapo hayo.
Hatutaki.
Mtoto tena basi sisi wazee ndo tunaamba hii utaenda.
Mm.
Ataenda ndo ile ataenda kutafuta nguo ambayo haitoweza kumstiri. Lakini mtu anafatana na mzee, na yeye mzee ndo anochagua, mpe hiyo hapo. Hiyo ndo mpe.
Mm.
Baba mimi sitaki, utachukua hiyo. Utachukua na utaichukua.
Mm.
Sasa tuone namna gani mazingira ambayo yameweza kuleta athari kwa wazee, lakini hata kwa jamii kiutamaduni. Tukiingia kwenye eneo la wanawake ambao walofika miaka kwenye miaka 20, basi na wao walikuwa na utaratibu vile vile. Utakwenda, mama hakuruhusu. Utakwenda na mama.
Mm.
Utakwenda na mama kabisa madukani. Na ndio maana kipindi cha nyuma, hata sasa hivi kidogo kuna kama alivyosema kiongozi kwamba kuna msongo mkubwa huko darajani, lakini kipindi cha nyuma msongo ulikuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mzee huyu ana watoto watatu, wanne, watano, wote yeye mwenyewe ndo anataka kwamba hawa ninachohitaji mimi ndo watafanya. Umeona? Kwa hiyo utakuta ilikuwa utamaduni wetu ulikuwa umetamalaki vizuri sana, na bado watu wanaishi katika misingi ya kiutamaduni.
Mm.
Leo tuangalie yako wapi hayo. Mtoto wa miaka 15 kenda kununua pensi. Pensi yenyewe imechana chana chana chana. Ha? Tunaelekea wapi? Na ukizungumza manake ndo mazingira ya nini? Hapana.
Watu wanataka mambo ya kimjini mjini.
Watu wanataka ya kimjini.
Ehe.
Lakini mimi kila siku nasema hapa kwamba tunapoleta athari za kiutamaduni kwa jamii, basi uhakikishe hata hao ambao wanatufuata sisi kuja kujifunza utamaduni wetu, basi watashindwa kuja, kwa sababu haya tu ambayo tulikuwa nayo sisi hapa tunayofanya hapa, kwao wanayo. Kwao wanayo. Hizi siku tatu nne nyuma hapo kabla Ramadhani kulikuwa na clip moja inatembea ya wanadada fulani, nafikiri wale wa Jerumani, Wamekuja kusoma utamaduni hapa Zanzibar na wamefata mazingira yale, wana kanga, wamejitanda vizuri, wanapendeza, wao wenyewe wanafurahia ule utamaduni, wanapika, yani wamepitishwa katika maeneo tofauti tofauti, mavazi, vyakula, mitindo hii pia, mienendo.
Mashallah.
Huu ndio utamaduni wetu. Sasa tukishindwa kuenzi huu utamaduni wetu, wale hawatakuja, kwa sababu sisi tuko tunafuata wao. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwafuata wao, watu wao watakuwa hawana haja ya kuja huku, kwa sababu kwao wanayo. Kwa hiyo tuendelee tu kusisitiza kwamba athari ya utamaduni wetu kwa kweli unaendelea kupata changamoto, na kama hatuendelea kuusemea na kushindwa, hasa katika ngazi za kifamilia hizi, basi tutashindwa kuja kurithisha vizazi vyetu. Eneo la mwisho ambalo nitakulizungumzia kwa upande wa rika ni wazee. Kwenye maandalizi haya ya sikukuu, basi hata wazee walikuwa wana mambo yao, wana namna ya kuishi, wanawake na wanaume. Kile kidogo ambacho mtu anacho, basi hutaka na jirani yake naye pia apate kile kile. Watu walikuwa wanadiriki kuulizana, maki fulani vipi, fulani kishavaa, kishapata. Kwa maana kama anacho, ana upatu wake, anaweza basi na kuwazima ili fulani haji naye apate akanunulie nguo za sikukuu. Huu ndio namna gani ambayo tulikuwa tunaishi kitamaduni kwa upande wa wanawake. Lakini hata kwa upande wa wanaume, basi utakuta unaulizwa kwenye familia, vipi uko nyumbani, kushakaa vizuri, kushakaa sawa sawa. Hata na wewe kama una mwenzako, rafiki yako ambaye mko karibu, basi unamuuliza vipi, hali iko vizuri huko, tunataka kuingia kwenye sikukuu. Haya yote yamepotea, na huu ndo utamaduni wetu, na utamaduni wetu. Achilia mbali zile siku ambazo za siku tatu za sikukuu, tunazungumza hizi kama ulivyozungumza kabla. Kwa hiyo utakuta kila mtu ana nafasi ya kusherekea na ya kusherekea, lakini vile vile ya kuona namna gani anaingia kwenye sikukuu katika mazingira yepi. Na wote au takriban humkuti mtu zamani, humkuti mtu ambaye kakala mpaka anafikia pahala kwamba mimi sikukuu hiyo sina chochote. Wachache mno, kwa sababu tulikuwa tunaishi katika nyanja ya kiutamaduni zaidi. Tunaishi katika nyanja ya kiutamaduni zaidi. Na nirudi nyuma kidogo hapo kwamba hii Ramadhani, namna ya kula na kufutari Ramadhani, basi ni elimu tosha kwa familia kukutana na kuweza kujua mpango mizima ya Ramadhani na sikukuu yake inakuwa. Kwa sababu tunaishi familia, tunafutari kifamilia hapa ya kuzungumza na kujadili mambo ya familia pale.
Tunapata nafasi ya kuzungumza kwa pamoja.
Kwa sababu hapa kuna baba, kuna mjomba, kuna kaka, kuna ami, kuna wote wako hapa. Kama kuna tatizo hapa, linazungumzwa hapo hapo wakati wa kula. Bana, tumemaliza, lakini kuna jambo hili tulizungumza hili kabisa. Sasa hivi haya hapo kila mmoja anajifungia kwake, anakula peke yake. Anakula peke yake na familia yake tu. Lakini wazee wetu sasa hivi labda mazingira ya shamba, tena huko shamba, familia chache mno ndio utakuta wamekushanyana wanakula pamoja. Hakuna. Hakuna. Hakuna kabisa. Hii inatuonesha wazi kwamba tunaelekea kwenye mazingira mabaya ya kiutamaduni. Tunaelekea mbali sana kiutamaduni, kwa sababu sisi tumerithi. Na kasema hapa mkuu kwamba kiimani basi ni muhimu sana kiimani. Maana yake tusema kama tulivyosema, kwa sababu asilimia kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu. Kwa hiyo hata Kiuislamu tunahimizwa sana kufanya vile, kwa sababu ukimdiriki mwenzako katika imani basi una fungu.
Ndio.
Lakini ukishindwa kufanya vile basi hata wewe siku hizi watu wanatupa vyakula. Yaani mtu kala mpaka kamaliza kwake anavitupa. Wakati kuna wengine huku sasa hawana.
Hawana chochote.
Kwa hiyo mimi kwa hatua ya mwanzo labda niseme hayo, lakini kimsingi maandalizi ya sikukuu kiutamaduni yanahitajika sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.